Tayari tuko na serikali ya broad based, ya mapana na marefu, ya kujumuisha Wakenya wote, na hiyo Wakenya wote ni pamoja na watu wa Emali, ni pamoja na watu wa Makueni. Ama mnasemaje? Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Mnasema tuendelee na kazi ama mnasema tufanye namna gani? Tuendelee. Na mimi nimesema nitafanya kazi na hawa viongozi wote. Nyinyi mnanielewa? Hawa viongozi wote ni timu moja ya maendeleo. Pengine ule mtu atakataa hataki maendeleo, basi apotee shauri yake. Lakini kila mtu ako na haja na maendeleo. Mimi niko tayari kufanya kazi na yeye, kwa sababu tukifanya maendeleo ndio ile kazi tumepatiwa na wananchi. MCA amechaguliwa kwa sababu ya maendeleo ya wananchi, mbunge hivyo, gavana hivyo, rais hivyo, mama county hivyo. Kuna mtu amechaguliwa hapa kwa sababu ya sura mzuri? Bas, mambo ni hiyo. Si? Eh? Si mashindano ya sura mzuri inajulikana mahali inafanyika ama namna gani? Hii ni mashindano ya kazi ama namna gani watu? Kwa sababu bado niko na kazi mingi, lakini nyinyi ni watu wazuri sana, eh? Mi nikiwapima nyinyi ni watu wa kwenda mbinguni, vile nimewapima nyinyi ni watu wazuri, sawa sawa. Lakini tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja, mjue tunawapenda sana. Na mimi kwa sababu kwa mapenzi ya Mungu, mimi ndio kiongozi wa taifa hii. Mimi nimesema Wakenya wote, hakuna sehemu ya Kenya, hakuna jamii ya Kenya ambayo itabaguliwa na serikali ya Kenya. Tunataka tufanye kazi kwa pamoja, si namna hiyo? Kwa sababu ni mapenzi ya Mungu tufanye kazi kwa pamoja. Ama namna gani watu wa Ndundune, si ndio? Na huyu squirrel huyu ako wapi? Huyu amepotea. Huyu Ndundune huyu. Haya. Sasa hapa niko na naibu wa rais anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Hapa niko na gavana wetu Mheshimiwa Junior Mutula Kilonzo. Hapa niko na mwenye boma sasa hapa. Huyu mungwana anaitwa Mutuse. Na huyu Mutua waziri wangu wa mambo ya leba. Na huyu anaitwa Fabian ni mbunge wa kutoka Kangundo. Na huyu ni MCA wenu. Sawa? Na huyu ni MCA wa Nguu Masumba.